Wafanyakazi watano wa Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA wamefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea leo Nyanda za Juu Kusini. Ajali hiyo imehusisha gari aina ya Land Cruiser lenye namba za usajili T8825 STL mali ya TRA lililogongana uso kwa uso na lori aina ya Fuso lenye namba T586 ANE. Ajali hiyo imetokea alfajiri ya leo katika eneo la Hanseketwa, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, ambapo maafisa hao wa TRA wanadaiwa kuwa walikuwa wakifukuza gari lililodhaniwa kuwa limebeba mali za magendo. Vyombo vya habari vya Tanzania vikiwemo mtandao wa kituo cha television vimenukuu kamanda wa polisi mkoani Songwe Janet Magomi akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Waliofariki wametajwa kuwa ni Azaria Shifonike aliyekuwa dereva, Joeli Mitondwa, Saidi Budi, Fahadi Hassani na Bernard Mashilingi, ambapo miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe wakati taratibu nyingine zikiendelea.
Ilikuwa majira ya saa 12 kasorobo za asubuhi, kupitia mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Songwe alinipatia taarifa kwa njia ya simu kuwa maeneo ya Old Vwawa kuna ajali ya gari la TRA mkoa wa Mbeya lililokuwa linatokea upande wa Tunduma uelekeo wa Mbeya, fuso lililokuwa mbele, ambapo kabla hajaweza kuliovertake akakuta kuna gari linatokea upande wa pili tofauti ya opposite direction, ndivyo alivyorudi upande wake akaligonga kwa nyuma lile gari na kuweza kusababisha vifo vya wafanyakazi watano wa TRA, wanne ni wa kutoka upande wa Mbeya na mmoja upande wa Tunduma, ambao walikuwa katika doria za kawaida zinazofanyika mipakani kwa ajili ya kuhakikisha kuwa uhalifu unakomeshwa, hasa ukizingatia mpaka wetu wa Tunduma una uhalifu sana wa kupitisha magendo. Ndio.
Na vipi kuhusu taarifa kwamba walikuwa wanakimbiza gari ambalo lilikuwa linadhaniwa lilikuwa linafanya shughuli za magendo?
Kwa mujibu wa dereva wa Fuso, ameeleza kuwa akiwa katika mwendo wa spidi 30 aliweza kuona gari nyuma yake side mirror, si gari ndogo ikitokea upande wa Tunduma ambayo pia anakimbia sana, ikaipita haraka. Sasa wakati gari ya TRA inatoka naye kuovertake, ndipo akaona upande huo kutoka Mbeya kuja hii kuna gari linatokea huko ambapo inaweza kusababisha kugongana uso kwa uso. Aliporudi ndo akaingia kwenye gari lile la Fuso na kusababisha vifo vya wote watano.
Miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye hospitali gani?
Hospitali ya mkoa wa Songwe.
Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.